Ukikutana na watu wanaojua thamani yao na wanaojua thamani ya nchi, basi hao umepata watu madhubuti wa kushikana nao katika harakati kama hizi. Kwa hivyo na mimi hilo ndio lilonisukuma.
Mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameyasema hayo huko Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja, alipozungumza na wapenzi, wafuasi na wanachama wa chama hicho katika ziara rasmi ya kujitambulisha katika jimbo hilo. Sambamba na kuonesha furaha yake ya kupokelewa vyema na wananchi hao, alitumia pia fursa hiyo kuwakumbusha kuwa wamoja na kuipenda nchi yao.
Furaha yangu ni nyinyi kuniambia kwamba bwana, na sisi tumekukubali, tuko pamoja na wewe katika harakati hizi za nchi yetu. Tukumbuke siku zote misingi na dhamira inayotuunganisha. Misingi hii ndiyo iliyotufanya tulianza wachache, nyinyi wenyewe ni mashahidi, na leo tuko kama tulivyo, kwamba ile kuipenda nchi yako basi ni dalili ya kwamba wewe ni mtu wa imani, kwa sababu ni jambo la wajibu, na yako mengi ambao na sisi ndio ambao tumeyaona hayo.
Aidha, Mheshimiwa Othman amesema jambo kubwa wanalolipigania kwa sasa ni kuweka misingi bora ili kuimarisha nchi ya Zanzibar.
Tunachotafuta sisi ni kusimamisha uadilifu, misingi ya kuendesha nchi, ili kila mmoja aweze kupata haki yake, ili nchi hii iweko inakostahiki. Ndicho tunachokipigania.
Naye makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar, ndugu Juma Duni Haji, amesema chama hicho kinaangalia maslahi mapana ya kizazi kilichopo na kijacho.
Itizame ile jamii iliyo mbele yetu, hebu itizameni ile, natafuta hatima ya watu. Mungu atufikishe, yatokee mabadiliko, wale waje waishi kama kina Babu Duni na kina Babu Othmani, ni hatima ya wale.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Othman alipata fursa za kuzitembelea familia mbalimbali, kuwafariji wafiwa na kusalimiana na wazee wa vijiji mbalimbali vya wilaya hiyo ndogo ambavyo ni pamoja na Kichangani, Chwaka, Gomani na Jongoe.